Kwenye PM Sports News, Nabi asema Monastir wamejipanga, lakini Yanga imejipanga zaidi katika mchezo wao wa kesho dhidi ya timu hiyo kutoka kule nchini Tunisia. Aishi Manula mchezaji bora wa mwaka 2022 katika tuzo za BMT. Cristiano Ronaldo aitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ureno, huku maswali yakiwa juu ya kushuka kiwango chake. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Twende zetu katika viwanja vya michezo, tukianzia hapa nyumbani. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amesema mechi yao ya Monastir itakuwa ngumu kutokana na Watunisia hao kuja wakiwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu ili kuweza kuongoza katika kundi hilo, lakini Yanga wako vizuri zaidi kuhakikisha kwamba wao ndio wanapata alama tatu ili kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Taarifa zaidi na Nabi wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo.
Donc c'est un match extrêmement important pour notre équipe Yanga, sachant qu'un résultat positif, une victoire nous permettra.
Monastir hawajaja kutembea au kufanya utalii hapa Tanzania, wamekuja kucheza mpira na kutafuta matokeo na wao. Nawaza watu labda wanaweza kujiuliza kwa nini Monastir anaongoza kundi na pia yupo katika sehemu nzuri ya kufuzu, kwa nini aje acheze tena mpira? Lakini nakujua ndio hivyo mpira ulivyo, wanakuja kutafuta matokeo ili waongoze kundi.
Yanga ipo katika kundi D ikiwa na alama 7 nyuma ya Monastir yenye alama 10, lakini nafasi ya tatu ikishikwa na TP Mazembe yenye alama 4, huku Real Bamako akiburuza mkia kwa alama 2. Katika mchezo huu wa kesho, Yanga inahitaji alama 3 ambazo hazitoweza kufikiwa na TP Mazembe endapo ataweza kushinda, kwa sababu Yanga na alama 7 na akipata hizo 3 wanafikisha alama 10, kitu ambacho TP Mazembe hataweza kufikia katika hatua hiyo ya nafasi ya pili. Kila laheri Yanga, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania. Kwingineko, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Pindi Chana amesema kwamba serikali itaendelea kuwathamini wanamichezo ambao wanatambua katika nyanja za kimataifa ambao wamefanya vizuri hapa nchini. Amesema hayo katika usiku wa tuzo za michezo kule Mlimani City Machi 17 mwaka 2023, na kusema kwamba serikali itaendelea kutoa tuzo kwa wanamichezo hao ili kuletea sifa taifa la Tanzania. Kwa kipindi kirefu tuzo hizo zimeshindwa kufanyika kwa muda mrefu, huku mara mwisho ni mwaka 1980, kipindi cha miaka 43 tangu ipite. Wanamichezo ambao waliweza kutoa tuzo hizo ni pamoja na Felix Simbo. Huyu ni mkimbiaji katika riadha, lakini pia amechukua tuzo ya ujumla ya mchezaji bora wa msimu kwa mwaka 2022. Lakini pia Ibra Classic alipoibuka kama bondia bora wa ngumi za kulipwa kwa mwaka 2022. Clara Ruvanga mchezaji wa timu ya taifa ya umri wa miaka 19, lakini pia mchezaji wa klabu ya Yanga akiwa pia ametunukiwa kama mchezaji bora wa mwaka uliopita upande wa wanawake. Aishi Manula akiwa mchezaji bora wa mwaka uliopita. Klabu ya Simba, Simba Queens ikiwa pia ni timu bora kwa mwaka huo 2022. Timu ya watu wenye ulemavu ya taifa Tembo Warriors iliibuka pia kuwa timu bora baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia kule nchini Uturuki. Lakini pia katika tuzo hizo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Suluhu Samia Hassan aliweza kupewa tuzo ya heshima katika kutambua mchango wake mkubwa wa nyanja ya michezo ikiendelea kupitia uongozi wake wa awamu ya sita, na tuzo hiyo aliweza kukabidhiwa Dr. Pindi Chana kwa niaba yake. Kwingineko sasa kimataifa, Cristiano Ronaldo ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ureno na kocha Martinez, lakini pia shaka ikiwa kiwango chake kuweza kushuka. Timu hiyo itacheza michezo ya Euro 2024 dhidi ya Liechtenstein pamoja na Luxembourg baadaye mwezi huu. Kulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mustakabali wa kimataifa wa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 38 baada ya kombe la dunia Ureno kuweza kuondoshwa na timu ya Morocco katika hatua ya robo finali, kiasi kwamba Cristiano Ronaldo aliweza kulia wakati anatoka uwanjani. Lakini pia Ronaldo ambaye amefunga mabao 118 katika mechi 196 ambazo alichezea timu ya taifa ya Ureno aliondoka Manchester United mwezi Novemba kufuatia mahojiano yenye utata ambapo alikosoa klabu hiyo kabla ya kujiunga na klabu ya Al Nassr ya kule Saudi Arabia kwa uhamisho bure kabisa wa mwezi Januari.
Kwingineko, mtazamaji wa PM Sports News, mchezaji wa zamani wa Liverpool Lucas Leiva ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 36 kwa sababu ya kupata ugonjwa wa moyo. Swala hilo liligunduliwa na wakati wa majaribio na klabu ya Gremio nchini Brazil, klabu ya utotoni ya kiungo huyo wakati wa Brazil ambaye alisajiliwa tena msimu wa joto. Leiva alisajiliwa kutoka Gremio kwa ada ya paundi milioni 5 na Liverpool mwaka 2007 na akafanikiwa kucheza mechi 346 katika misimu 10 huko Anfield. Lakini Leiva amesema siku ilifika kufanya hivyo, kuweza kuachana na soka ili kuweza kuokoa maisha yake kutokana na ugonjwa huo wa moyo. Ni mmoja wa viungo ambao alikuwa mahiri sana katika klabu ya Liverpool katika eneo la katikati, kiungo cha ukabaji. Tugeukie katika NBA ambapo Kyrie Irving amerejea katika majeruhi ya goti na kuweza kufunga alama 38 na kutengeneza pia 3 pointer ya ushindi wakati Dallas Mavericks wakiweza kuwashinda LA Lakers kwa vikapu 111 kwa 110. Katika mchezo huo Anthony Davis wa Lakers alifunga pia alama 26 na rebound 10, lakini akakosa moja ya mipira miwili ya bure kabisa zikiwa zimesalia sekunde 6.7 mchezo huo kuisha. Ushindi huo unamaanisha kuwa Mavericks wanashika nafasi ya 6 katika NBA ule ukanda wa magharibi, huku Lakers wakiwa katika nafasi ya 10. Kwingineko, mchezaji nambari 1 katika tennis upande wa wanaume Novak Djokovic ameshindwa pia kuingia nchini Marekani katika mashindano ya Miami Open ambayo yanaanza wiki ijayo baada ya kunyimwa kuingia nchini humo kutokana kwamba hajachanjwa ile chanjo ya Uviko 19. Mshindi wa mara mbili wa Grand Slam ama michuano ile mikubwa ya tennis ambaye pia ana umri wa miaka 35 alikuwa ameomba kibali maalum cha kuingia Marekani kwa sababu hajachanjwa dhidi ya COVID-19. Marekani inahitaji wageni wa kimataifa kupewa chanjo na uthibitisho inahitajika hadi angalau Aprili 10. Djokovic alijiondoa katika michuano inayoendelea hivi sasa ya Indian Wells kwa sababu hiyo hiyo ya kutochanja ile chanjo ya Uviko. Tuhitimishe katika mchezo wa langalanga ama Formula 1. Lewis Hamilton atalazimika pia kufikiria kuondoka katika klabu ya Mercedes ikiwa hawawezi kutoa gari la ushindani katika miaka michache ijayo. Bosi wa timu hiyo Toto Wolff ameweza kusema. Wolff amesema kwamba anajiamini kabisa Hamilton atasaini mkataba mpya na Mercedes baadaye mwaka huu. Lakini aliongeza hata hivyo, kama anataka kutoa ubingwa mwingine anatakiwa kuhakikisha kwamba anapata gari mpya. Ikiwa hatuwezi kuonyesha kuwa tunaweza kumpa gari katika miaka michache ijayo, anahitaji pia kuangalia mahala kwengine pa kwenda. Mwisho wa kumnukuu Toto Wolff, rais wa Mercedes, akizungumzia Hamilton dereva wake. Mtazamaji, kabla kuondoka hapa, kabla sijagana na wewe, twende katika video yetu ya leo tuweze kujua mbavu zitachekesha na kitu gani.
Cara bom, virou cara bom. Esse cara é bom demais. Ah!
Natumai umeenjoy na umefurahi na umeburudika na vile vichekesho ambavyo tunakuwekea katika video zetu kila siku baada ya kumaliza taarifa habari za michezo katika PM Sports News. Usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, lakini pia Instagram kwa jina la PMTV TZ na PMTV Tanzania hapa YouTube. Mimi naitwa Jumaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.